Yesu ndiye Mwokozi wangu, Yesu akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu. Chini ya mti msumbufu niliomba utakatifu, alinikomboa kwa damu, mwana wa Mungu. Chini ya mti msumbufu niliomba utakatifu, aliniokoa kwa damu, mwana wa Mungu. Haleluya. Yesu ndiye Mwokozi wangu, Yesu akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu.
Tupige Yesu makofi.
Tuko ni Yesu moko maseo.
Si usalimie mtu.
Kethya mundu.
Mwambie you look good, you look wow, you look wonderful, you look smart, you look
Mwile wilie yeyanie. Wilie maundu onthe ala maseo pyu.
like what I'm thinking.
Na wilie anu ngeye kuswania.
Kama ufikiri vibaya vibaya, mwambie you look like what I'm thinking.
Wilie nesa anu kuswania nesa pyu.
Amen. You look good, you look wow.
Amen. Kwanza wilie nesa.
Alafu mpe high five.
Uimunenga itano.
Amen.
Amen.
Basi mkaribishe kwa kiti.
Na uimuthocha kibelani.
Amen.
Amen.
Basi tutulie.
Na tuikilia. Na wale wako na simu kama hii, wale wako na simu kama hii, hizo nyimbo zote kuna kitabu tunaweza kuwatumia. Na ili tukianza kuimba tunakuambia ni namba fulani unafungua.
Aha. Amen. Hiyo si ni sawa?
Kazi.
Hiyo si ni sawa? Tusiwe tunaimba wimbo mmoja.
Tukaina wathi umwe kana tukaina andu nusu angi mateina.
Si ni vizuri tunapoendelea kuziimba tu hivi?
Tukaina mbathi icio ciothe biũ.
Ama zinakuboa? Oh.
Ketha ni sina mbo ni maseo.
They have a message.
Ni mbathi ciina utumani.
Amen.
Amen.
We have been in a topic of destiny destroyer.
Twithitwe kana tunai twibundiania ngewa ya mwanangi wa ndoto kana mutwile.
Hallelujah.
Amen.
Na nafikiria kuanzia Sunday ndi kama nitakuwa nakuja na sweet.
Na kuma kiwango kana kabaketi ka ko wasungia ngaunenga kamuno.
Hii ukijibu na. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Destiny.
Anangi ma mutwile.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unakumbuka wale tulikuwa kwa Sunday?
Nimuririkania na kutwaikwe tunaikwa wachuma.
We said what is destiny?
Taise mutwile ita chau.
Destiny tulisema ni ile plan ya Mungu, divine plan ya Mungu katika maisha yako.
Mubango wa Ngai pala waile kupika mutwile ni wapi.
Hallelujah.
Amen.
The divine plan of God.
Pala Ngai ukubangite.
The reason why you were created.
Kitumi chaku cha kumbwa.
The reason why you are there.
Kitumi chaku cha wapo.
Pamwini wainasya ambumbi yenu iliyo unga ini kana niketa.
Mbumbi
Then God had purpose with your life.
Ngai ana kitumi cha mutwile waku.
And that purpose is what we are calling destiny.
Na kitumi chule cho tukayeta mutwile. Amen.
And then destiny destroyer.
Na yu anangi ma mutwile.
Tulisema
Pasha.
destiny destroyer
Anangia kana shemi.
ni anything
Ni kindu ki ona kiva.
which comes, when it comes to your life,
Kila choka mutwile ni waku we.
it makes, number one, it brings,
Kieta chao.
number one, alafu delay, very good.
Ambemwe.
Ikaeta kuselewa.
Kana kila kieta kuselesya kupika mutwile ni waku.
Number two, alafu pamwe.
Namba ile wale tulikuwa huku.
Wokila kwa ukuli. Najua jibongela.
Ukiinua mkono unaandikwa mahali juu ya switi sana. Sikiza hapo.
Number two,
Namba ile
it brings, one, it brings delay.
chambe ni delay ni yani kuselesya.
Nilikuwa naisongia wana wawili peke yake. The others you are free, you can.
Yui mwiranyo nde isungia.
Mimi na Deacon tu ndio na wili.
Nyina ndiko ni ethea promise wasungia.
The other one inaleta delay.
Andu acio angi yu mwiwenu.
Two,
Kuselesya.
muda wo bila ko mwaka ikazi mwa na mino yamba kunenga ripoti kanini na hizo kaiwe weka nesa.
Kiwa esuni siboelo yu. Sudi na talwa naku.
Wewe waso ungeili pamwe pamwe. It diverts.
Kupindua direction.
Number three, kwananga.
Namba itatu. Kuharibu kabisa.
Very. That is what we call destiny.
Asini mwanangi kana we wa anangi. Mama tuile.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So katika hizo vitu zote tukasema we discussed one.
Sindio ni sisi onde. Twasya. Twa kana twa nena ni yulu wa kindu kimwe. Kila twa nene nyo sande.
Inaitwa nini?
Mwanangi number 1.
Yes, Raheli. Bitterness.
Wow, u.
Makofi, makofi moja.
Ikopi.
What is bitterness?
Wona kana u ni chao.
Unaweza elezea kwa njia yako ile.
Yu elesio ndu wisi Kikamba, Kiswahili, Kisungu.
Bitterness.
Ndio, elesia wo.
Yes, right. Deep and unresolved resentment.
Ni kupitiwa, yani kupitiwa muno na kuyaesa kuonekero sungia.
Aha. Which occurs when
Kila kyo tweka
it is not solved.
It brings pain.
Mwa makusufu kana kuwekeania. Yu kindu chicho kieta wo kubete kwa kuku kaenda wai.
In other words, you can say it is an unforgiven.
Niko zete yeke.
Yeah.
Itu ango ni ya Mungu.
It is paining.
Kindu kina wo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anything tulijifunza juu ya bitterness. Mtu mwingine anaweza sema anything tulijifunza ndani ya hiyo hiyo. Sasa bitterness iko ndani ya
Weka o kindu twa nene hiyo topic ni sia wo.
tena ya utedi sila utedi si hata.
Kama ilikusaidia ilikusaidiaje?
Yes. Yes. Bitterness is always inside.
Wo witha nthini wa ngoo ya mundu.
Aha.
No efanye. Lakini na wo.
Now when they, that is it, one.
Ne. Sino ndu mwe wasomio tuone.
Second.
Namba 2. Kana mwenda switi. Eh? Sikia sauti ya Bwana kwa bidii. Si ndio tulisoma hiyo maneno?
Bwana asifiwe sana. Ndio sababu tulisema tunafaa kuwa tunaandika.
Amen. Nacho tuandika eh.
Because tuseme mtu asisome.
Ndina sema ndakasome ona.
Bitterness inaumizanga nani?
Aya, twaisio wao umeasio.
Ulamupitisie.
Aliyekosewa
Ndio ume waitao.
ndiye anaumianga na hiyo uchungu peke yake.
Na pengine lao bitterness na uende na chao.
Na mwenye alikukosea anaendelea na maisha.
So the whole chapter
Kwa hivyo hasara yote
ilituambia nini?
ama hiyo mambo tulisoma tunawetiana.
Inyage, hebu ndizi hata. Yelwa bitterness yone.
Habari ya hiyo uchungu.
Wekata. Wao umeazolo upitiwe. That is it.
Ndio, ni kweli uchungu unaumiza mwenye amekosewa.
Lakini kama watu wa Mungu, ili tuweze kuendelea na maisha, what did we say?
Na hiyo ndawa ya wo ni mweo.
Eh?
Ndawa ya wo.
Ko? Ana kwa kuwekania. Kuwekea.
No.
Tondona kudolanda mwekea na kweje chu.
Sio kusameheana, ni kusamehe kwa sababu mwenye alikukosea hata hana shughuli yako. Naelewa?
And you push.
Ukaekea no yende unaenda tu mweje pole.
Hello.
Hello.
Hapo tuko sawa?
Kwa pamoja.
Bwana asifiwe. Jalia tu Yeremia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa leo nataka tuangalie ya pili inayo affect
Na hiyo mundu tuilija ya kele. Namba ile ila ituma tutavika mutu ile ni ula twaile.
our destiny.
Mutu ile ni ula twaile kwitha tuwe.
Nayo inaitwa decision making.
Kisiei chake ile kwitha wa kutwa etwa.
Na hii usome vizuri kwa sababu sana nitauliza maswali.
Kwa mwa. Na hiyo ba ukwatie pio nundu wa chumwa ngakulia.
Ona kenda kwa switi ya shilingi 10.
Hata kama ni switi ya shilingi 10.
Akule makule yuni ndio tuikata.
Nikiuliza maswali 10 unapeana.
Decision.
Kutwa etwa kana kuamua.
Bwana asifiwe sana. Asante sana Deacon.
Amen.
Nataka nifunze kwa muda mfupi sana.
Nenda nifundishe vinda kubi.
Amen. Mimi Mungu atatusaidia.
Amen. Nanga ilo kutete.
What is decision making?
Kutwa etwa ni kutakweka hata.
It is an act of making option
Ni pandu pa kuamua. Kana ni undu wa kuamua.
in many alternatives.
Wena maundu maingi utona kwika ukasakua kimwe.
Aha. Yeah. Bwana asifiwe sana. So you make a choice in many alternatives.
Amen. Wina maundu maingi mausakua. Wina maundu maingi mausakua ukasakua kimwe.
Decision making katika maisha yetu,
Kutwe twai. Mutwile witu.
that one is the greatest one.
Nicho kindu kila kinene pio.
Because everyone here is a product
Tondu kila mundu ni umililo
of a decision once made,
wa itwe yatwiwe ni mundu vandu nicho wili
or the decision you will also make in the future.
kana itwe katwa ibinda yukite ukatuma ivaluke
Remember we said destiny destroyer
twaisye anangi mametwile no masenzie mwelekeo.
can divert. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni kumaanisha hivi, kukata kauli katika maisha ya mtu ni jambo ambalo ni la maana sana.
Uli kwa shati kutwetwa mutwile ni wa mundu nundu wa pata
There is what we call poor decision making.
na peke nditwita kutwetwa nai mutwile ni waku watwetwa
Yaani katika maisha yako unakata kauli ambayo sio beneficial katika maisha yako
itweta utethya pio na pio
na italeta hii negative impact katika maisha Yako.
Itwe kaete asala mutwile ni waku.
Na ndio sababu tunataka tujifunze, tuendelee kujifunza katika neno la Mungu.
Na nicho kitu ngala twifundisha. Twifundisha nito ni Ngai.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kila maisha yetu kila siku imejawa na kukata kauli.
Na mutwile witu kila muthenya yusuitwe ni gutwetwa.
Mwene hata yo.
Amen.
Either you like it or not,
Wende kanole
it is full.
mutwile wa mundu ni wa kutwetwa kila ipinda.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Many decisions we have made has made us the way we are.
Matua maingi twikite nicho kitumi tuilio twili.
Yesu nata.
Amen.
No likale itwa limo watu katika mtule wako. Liba.
Kumbuka moja. Ona kutoa wanoitwa. Yaani watu waliotenda.
Katika umeingele makwenda.
Katikati ya watu waliokupenda ulichagua mmoja.
Wote kuwa weba. Kana ndio huo. Wizidela makwenda ndio nata.
Wao unafikiria ulikuwa unapendwa na wangapi?
Na baba kana weba.
Na wewe ukachagua mmoja.
Na kuma mundu wa ida na sema weba.
Na leo ukachagua mmoja.
Ukazi ni wake tio huo. Andu mowa madu andu makwau.
Watu wao ukawaita watu wenyu.
Wake wako tu kwako.
Yeah.
Unaleka kata kibilo kama na waziri hiyo ko.
Na unakalia viti na ulisipata huko.
Utamu mtokwanza kibila.
Ah, wewe unanichagulia kitu, wewe toa viatu hivi.
Na waziri hiyo ba.
Na hiyo vitu ulipata huko ni zako.
Yes, not that is a decision you made in life.
Amen. Watu hawa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Out of many companies.
Na kitindone kingi pio.
Ona makampuni mingi mathukuma.
Oh, kwa kampuni
Ukaza kuwa kuthi ukulia wewe mwe.
ulichagua kuenda kampuni.
Out of many options in life.
La nini wa maundu unachagua jambo moja.
Ukaza kuondumwe. So the life is full of.
Mtu ela witu usiwe ni kutwa matwa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
There are some things which affect decision making.
Pe maundu matusia tuikatue tue seo.
Kana maundu ala matuma tutwa matwa. I'm speaking about poor decision making.
Na yule wata yulu wa kutue tue ithuku. Kana kuamua naye.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pe maundu matuma tutwa matwa mathuku.
Kuna mambo yanafanya tukate kauli mbaya.
So they affect poor, they make us make poor decision.
Mambo haya matuma tutwa etwa naye.
Number one, nikendo twetwete iseo.
Amen. Ili ukata kauli sio nzuri.
Number one, you can be influenced.
Amen. No wati kana no shawishiwe.
Yes, another.
Amen. Wati yalangi uno maneka.
You can be influenced.
Ukenda kwika undu alangi maneka.
In which way?
Anzia ibayu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
No, wikale bandu
Unaweza kaa na watu
andu makatuma makaustua. Na yu alama bidala ya tene.
sasa kama watu wa kitambo kama sisi.
Ungekaa
Tena tuikala.
mzazi akuulize wewe ni aje, yeye nakatuma mundu nustue mundu.
Sio akatuma na ngoje na wewe ndi.
Anatio
Ndio.
alagi matwani ye.
Rika yake iko sawa.
Ndumustue.
Si umshtue au funguke macho.
That decision doesn't come from you, you have been influenced.
Kutwe kwa kuko utwana tuwe ni twakitatie.
Nakumbuka tukiwa shule
Na tu skulu.
we were influenced hata kukunywa sigara.
Twakitie kwani kusiiwa kunywa sigara.
Yaani uko na mundu ukwika, ainywa sigara
Yaani unaona vile mtu anatoa pafu.
uko na kisio kitu.
Unaona hiyo moshi inaruka.
Haleluya.
Amen.
Wengine unaona watu wakiwa walevi,
Akikona andu me amile.
wengine wako na mafriends.
Akikona mena andu endwa.
Na hata hii inajuanga sana.
Na hii ni simu no.
Hata watu wengi kabla ya kuingia katika urafiki,
Na ndo iko na matana so liko nani.
you are influenced by the peer group.
Wakitia kwe wawe mshamba umande waku.
Yaani tukiwa kwa group moja ama rika moja, tukiwa wengi,
Twili ni mwe. Tuangalilieni bado.
alamu kwa nini?
Hata kaongei. Vesi mingi.
Bwana asifiwe sana.
Hata yomwe.
Unaweza kuwa tuko wa rika moja, tukikutana kama vijana ama vijana wa rika moja, nikaambia ona na story hiyo.
Ito ile twikane imwe. Na kwa maana taana kayuma mwika. Taana kama ikaimwe. Sasa tunaanza kuongea mastori na kuchangia.
Nene nake, nene nake, nake, nake.
Niko na people smart na wewe una. Tutinde huko.
So ukiwa katika kikundi, you feel like you are the odd one out.
Wiki kundi ndio kona wewe tawe mshamba pio.
So in one way or the other you.
Unaingia huko.
Ukalika ku.
Yogo.
Ndio.
Mwe inata yo. Na ndio kitu yali kila bau.
Amen. Na si watu wengi tuliingilia hapo.
Okay, awe mwitu no ya niyewe.
Ah, wewe ni mkubwa. Wewe ni mkubwa.
The other one, it is fear.
Na zengi na kindu kingi ni wia.
You can make a decision out of fear.
Na utwetwa ni ndu akwiwa wia kana kukia.
God has placed a destiny in you,
Ngai ana mutwele wa iye nthini waku.
but you fear.
Indi ukalikwa wia.
Mwe inata yo.
Amen.
Andu aingi mutwile wono likita ni nani?
Watu wengi maisha yao yako shida kwa sababu ya uoga.
Nundu wa wia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unakuja unauziwa uoga.
Ukitaotewa wia mitwile ngi
Some destiny, they lie
yikomete kana yiye
under the strength. Opposite of fear it is braveness. Ndio?
ukumbau braveness ni ukumbau.
Ndio inata hiyo.
Amen.
Sababu hebu tuangalie hapa. Mungu ameweka uongozi
Ngai anenga na utongo ikanekia kwa Davidi
kwa Daudi. Na amesema katika nyumba ya Yese nimemchagua mmoja.
na Ngai asia nyumbani ya Yese niza kwete mundu na Davidi masakuwe Davidi mwanake kuitia
Daudi amechaguliwa. Daudi ni kijana anayelisha. Na mbele ya Daudi na ufalme ni Goliathi.
na mbe wa Davidi na shumbe no Goliathi webukati.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Daudi angeogopa angefika kule.
Davidi keka wake yai niweza asumbekie.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa na ujasiri ndani yake.
Davidi anakumba
Wakati wana wa Israeli wanaogopa, anawaambia kusiwe na mmoja atahofu.
ila Israeli meokaka akamea mwikakie
So some destinies lies within the braveness.
mitwele ngi yitha yikome ukumba waku no pewa
Some decision we will make not under the fear,
yani utasiwe wia indi ukosa nziana ukaungama na ukumba na vaimakania nula kutindikite lina kana nula imbe.
but you take away and stand despite who is on you, your back. Wait, not you.
Amen.
So sometimes to make a decision,
Kwa sababu mara nyingi tunakata kauli
na tunakata decision kwa sababu
na tukatwetwa nundu
kuna msukumo huko nyuma, alafu tunaogopa.
tukitite kutindikwa yutukawa wia na yutukambeo na namba itatu ni maka
The other one, it is ignorance. You can ignore, decide to ignore.
we ukano maka we baithina
In the book of Deuteronomy 30,
ibuku yako tungililwa kwa mea 30 15 na ile twambia
15. Sasa tushaanza 30.
30
Sijui kama tusome 19 ama 15. Hebu soma 19.
19. Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo,
Nazishuhudia mbingu na nchi juu leo,
juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti,
juu yenu hivi leo. Mbele yako nimekuwekea uzima na mauti,
uzima na mauti, baraka na laana.
baraka na laana.
Basi chagua uzima
Chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao.
ili uwe hai, wewe na uzao wako wako.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa chenye Mungu ameweka mbele yetu, before you make any decision, ni vizuri kujua this decision I'm making today, does it have life in it?
Kila Ngai wikite mbele wetu utambita ko itwa no kamana itwa yengwe komondi pena uima kana thayu pena yandimo itwa nyengo pena kikuo itwa nyengo twa mondi
Does it have blessing in it? Does it have death in it? Ama imesema ama curse, ama laana.
kana iumo
Mwe inata hiyo.
Amen.
Because every destiny we make every day,
Tondu itwa ya utwa kila muthenya pena umelilo wayo.
it has an outcome. Mwe inata hiyo.
Amen.
Either good
Iseo
ama bad.
kana itwe thuku.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. I hope you are not sleeping kwa sababu ninga kuja ikuje sana.
Hallelujah. Ni watia munene kai ina kuna mungundu.
So Mungu anawaambia wana wa Israeli, chenye siwezi fanya kwenu
Kaya karabia Israeli kila ndeka malamwe ni kumusa kuya.
ni kuchagua, kuwachagulia nyinyi.
Kumusa kuya inywe.
Lakini kuna vitu nimeweka mbele.
Indi basi ndo niye tembe wenu.
Lakini anatushawishi, anawaambia chagua mema uishi.
Ngai akatuta. Etuta tusakue mausio nikenda tuwe.
Wewe inata hiyo.
Amen.
Decision making, it is within us.
Kutwetwa ni kitu tutusa.
Na ndio sababu Kristo alikuwa kindu kana kwikondo ule.
Na nicho kitumi au
Huwezi enda kufanya jambo
ndwesa kwikondo.
Ama Mungu akutokea akwambia wacha.
Kananga hivi ba iko sikia na kwa iko.
Yesu nata Ketha no kalubu yosa ne so kunde na katewata.
Amen. Kama ni chang'aa utachukua vizuri kunywa.
Ketha ni kuibitha wibitho ne so wike na hii.
Kama ni kujificha utajificha vizuri ufanye dhambi.
But the decision you have made
Indi manani twa watwa.
in it, because some decision we make in life,
Nandi ni waitwa. Tondo matwange ka mutule.
they have permanent effects
Meza na umelelo wako tu tena tena.
and inaitwa regrets.
Na kwelila kwingi.
Mwe ina hata hivi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mwe no tutende nikana tusikile tutwa matua maseo.
Mungu atusaidie tukate kauli zilizo vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Mungu anawaambia wana wa Israeli mchague.
Ngai ya Israeli sakwai.
In the book of Second Chronicles 26 verse 5b.
Mavinda wakele. Mavinda wakele. Mavinda wakele siana.
26 verse 5b.
Mavinda wakele 46 mwisho wa 5 katikati. Na muda alipomtafuta Bwana Mungu alimfanikisha.
Haleluya, ndio hapo.
Ni baba
Jinsi alivyomtafuta Bwana,
Ondu amanda mwiyai.
Mungu akamfanikisha.
Ngai amuandima kana mukilia.
Asubuhi niko nalikuwa natufunza juu ya success.
Kwa jana nisome kwa wa kufanikishwa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na Biblia inasema hivi, huyu mfalme alikuwa anaitwa sijui Uzia.
Na Biblia asai. Musumbio eta wa usia.
Uzia alipochukulia ufalme, Biblia inasema katika kuongoza kwake, alipokuwa anaanza, jinsi alivyokuwa anatafuta ushauri kwake Mwenyezi Mungu kabla ya kufanya maamuzi, hivyo ndivyo Mungu alimfanikisha.
Ila wa sio sumbe. Ndini wa kutongosya kwake. Ila wambia andeana ukuja kuku Ngai. Atanamba utwetwai. Akula cia Ngai nake Ngai amululumilia.
Mwe hata hiyo.
Amen.
Mpige mbondo angai.
Fanye.
Unajua some things might come,
Maundu no moke.
but you have to inquire from God.
Na no nginya kulie Ngai.
Is this what I'm about to do?
Kindu kingwenda ika ikisio.
Is it the right one?
Nicho kisio kingwenda ika. Amen.
So the Bible says, huyu mfalme alimuuliza Mungu,
Na Biblia asai. Musumbio eta kana kulia Ngai.
na jinsi alivyoendelea kumuuliza Mungu, Mungu alimfanikisha.
Nera wakula cia Ngai ukuka no tao. Ngai akululumilia na kumwathima.
Mwe hata hiyo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
So watu wa Mungu,
Andu ma Ngai.
ni vizuri kuwa katika kila hatua tunayoifanya
Nusio kila itambia tutambia.
tunamuudhisha Mungu katika kukata kauli.
Tuke thoka cia Ngai tuitia matua.
Hebu tuangalie katika kitabu cha Mwanzo 3:6
Yutulilie mwambililio. Itatu. Mwambililio itatu.
6 na 7.
Tandatu na mwanza. Mwambililio itatu. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula.
Hebu rudi nyuma kidogo, 2:10.
2:10 inasema hivi. Ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji. Na
2:10. Uko 2:10. Okay, sawa. Soma. Genesis 2:10.
Ukatoka mto katika Edeni wa kutilia bustani maji, na kutoka hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Jina la kwanza ni Pishoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila.
Oh, sorry, ndiko sio hapo. 2:16. Yangu ni vile 2:16, sorry.
260. 2:16 nasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema,
Bwana Mungu akamwagiza yule mtu akisema,
matunda ya kila mti wa bustani waweza
matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini
kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile.
usile.
Tukaye.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu amemuumba mwanadamu, amemweka katika ile shamba la Edeni,
Ngai omba mundu amuya mundani wa Edeni
and he has put an option to him, and what is good to him.
na aya na kila kisombe wake.
Yesu nata hiyo. Sisi kana tunaelewa.
Amen.
Mungu amemweka mwanadamu katika shamba la Edeni,
Ngai ya mundu ete.
akamwambia matunda yote kula,
Amwia isa sindu cionthe.
lakini katika matunda yote akamwambia hivi, tunda la mti wa kati usile.
Na matunda awe na amonthe. Amwia ati itunda ya mutelo katika sindu kaye.
Mtu ameachiwa nini?
Na yu mundu atiwa free will.
Kuchagua.
Kusakua.
Yesu na hautakuatia.
Amen. Hapo tunaelewa.
Akaambiwa tunda, yani wewe kula matunda yote vile unataka, lakini katika decision making jua there are don'ts.
Ngai amwia isa matunda onthe. Indi wona uya matunda we.
Na watu wengi they don't want don'ts.
Mangape tuno loya. Na ndio maenda kuruka maundu mataeleka.
Na hii shida nimeona hata kwa watu wanapokuja kutafuta mawaidha.
Na andu na mayuko kulia uku.
Mtu anakuja kukutafuta, anataka umshauri,
Mundu enda munenge utao.
lakini tayari ana maamuzi yake ndani yake.
Na nukwenda kuonya undu utwite mwike guo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hata hivi.
Amen.
Sasa mtu, Biblia inasema Mungu akamwambia kula yote,
Yi mundu. Ngai ya mundu ya kila kindu wene matunda.
lakini mti
Ateo mutunda wa katikati.
usile.
Usudukaye.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa tuende 6 6 2 3 6.
Itatu. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula,
Sasa katika kukaa Mungu ameweka option ndani yetu.
yute ni wakwikala. Ngai niwekia usakua.
Biblia inasema mwanamke akaona ule mti
Mundu mukaona muti usu ni mwailu kwa leu.
ni wailite
Ni mzuri kwa chakula, wapendeza macho.
kwa chakula, wapendeza macho,
Macho nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa.
mti wa kutamanika kwa maarifa.
Kwa maarifa. Basi alitwaa katika matunda yake akala.
Sindu ila ngaluka syandu sia ilikula shida nduku.
Na mambo tunaambia watu sio kwamba ni mabaya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika macho ya mtu,
Metho ni mamundu.
si ati ni vile zinaonekana ni mbaya,
Tia ni maundu metho amate maseo.
lakini there is an option because at an end
Pena kusakua nundu mwisoni wa kusakua.
that is why you will feel an effect.
Paune bokewa maumelilo kana wo wa kusakua kindu.
Yeah. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So Biblia inasema mwanamke akaona
Mundu muka aona
ni vema ule mti wapendeza macho.
muti usu ni mwailu kwa leu na nuendesha metho.
Hapo chini akafanya nini?
Na kwithio iwe asiati nao ni mtu wa kutamanika kwa maarifa. Basi alitoa katika matunda yake akala.
Akachukua
Atwa itunda naya.
akafanya nini?
Amen.
Kama kwa Mungu kiliko kwako.
Kama tuko pamoja tukaje.
Mwanamke akala nini?
Mundu muka aya chao
Itunda.
tunda.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lela ngai wokie.
Na Mungu alipokuja,
Nina na bana abantu wizi kwize bantu ukambia bazi atinye tinye ngania.
na sijui kama ushaenda kwa mahali
Thina waumie ba. Mungu alipokuja, sababu mwanamke alipelekea mzee
na ila ngaiwokie nundu mundu muka atwaiye mume nake aya
naye akala.
akampa na mumewe naye akala.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mke akala, akasisitiziwa akala.
Kibeti chake kona chaya
The snake was influenced.
nzoka yake tiyo kenge
The lady decided to ignore.
nake mundu muka aema yani kosa serious mundu mwakabitwe aema education tia ndesi maelo ya niweshi ili akatia kuignore kubuthia good thank you.
Akaignore. Sio kwamba hajui, alijua, lakini akaignore. Mwe inata yo.
Amen.
Wizidala manzazi kala mchoma zini ndugu.
Si watu wanavuta sigara, si wanajua sio vyema.
Na andika baba sigara
Udhulumu afya yako.
ama
Haya, kana maandiko wala. Inadhulumu afya yako.
inadhuru afya yako.
Yako.
Na imeandikwa.
Na ipaandikitwe.
Mtu mwenyewe anachukua.
Na mtu akosa.
Na inaandikwa hata hapo inaenda kuleta kansa.
Na ikaandikwa puni eta kansa.
As long as you know vile watu wanaogopa kansa.
Na no wisa nunu ma kiite kansa.
Ukaenda mtu anani tawe mwibundisi.
Unaona mtu anajifundisha kukuta.
That is a choice.
Kundi kutwetwa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
And choices have consequences.
Na matwa metha na maumelelo.
Sasa katika 22.
Nyume ngwali na ile.
Hapo tu 3:22.
3:22. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu.
Bwana Mungu akasema, basi kwa sababu huyu mtu Amekosa, amekuwa kama sisi.
Yumundu etha taitwe kwa kujua mema na mabaya.
Kwa sababu amejua mema na mabaya.
Na sasa asije akanyosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni.
Kwa hivyo number one, poor decision making ikamfanya Adamu
Kutwa naye kwatumia Adamu alunjwa mundani.
atolewe wapi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ikafanya Adamu atolewe mahali alikuwa free, anakula, anakunywa, analala.
Mundani. Mundani ekala mana akaya akakoma maiwe ya waterasia.
Mungu akasema out.
Na atwe naye akitio lunjwa. Endelea. Kwa hiyo Bwana akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi.
Akawa wakulima.
Ikwe tuikae mundu wa usimba.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
And the other hand, ukirudi na huko 19, akawa wakufa.
Na yu ikumi akendea sia eka mundu wa uku.
Mtu alikuwa aishi milele na milele, akawa ana waku.
Mundu wa ya tuwete na tene yu kama nongina.
Bwana asifiwe sana. In the book of Daniel,
Ibuku ni ya Danieli.
First Daniel, oh sorry, first Daniel 1, sorry.
Eh? Oh, Danieli imwe.
Daniel 1:8, verse 8.
Danieli imwe muswa wa nana.
Nataka kuangalia decision making. If you can still make good decisions, how?
Ukatwe twane sani sawa. Danieli imwe nana ya siati hii. Lakini Danieli aliazimu moyoni
Aliazimu moyoni mwake ya kuwa
mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme.
that was a decision wisely made.
Itwa kutwa itwa isio kwa Danieli.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
And it is good to say this.
Na sio kuita vyake.
When you make a good decision, good decision made has a favor
Ila ngetwa nesa. Itwa sio wa twa nesa nuona chendi.
and a good end in it.
Na muminukililio museo. Amen.
Because some decision we make in life out of anger.
Tano matwake twika mutule.
Oh, sikuwa nimemaliza zile vitu zina influence.
Ndini nami na sindu ila sietae.
Katika zile vitu zina influence destiny, ongeza pale anger.
Yaani sindu ila sietae
Ujue twaje
kutwa itwa nai.
saidi mundu nutusa etwa agatite.
Wo. Mtu saa ingine anakata kauli na uchungu.
Ukamuthatia. Saa hizo akatuetwa.
Akikasirika anakata kauli vibaya.
Ni kweli?
Ni kweli?
Si ukifanya mtu akasirika anaweza kata kauli.
Wani ukathatia mundu tio wateme na kibanga.
Na siku nimesema ya mwisho ni love ama greed of money.
Na ya mwisho ni kwenda wendi wa
Zile factors zina influence decision making.
sindu ila situmaa tutue matwa nai.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa Daniel amepelekwa katika nyumba ya mfalme.
Danieli avika kwi musumbi.
There are opportunities.
Pena nafasi na mwanya.
Mfalme amesema, nani mfalme amesema?
Musumbi asake. Na ni musumbi ni mwao.
Sasa vijana ambao nimechagua, Daniel akiwa ndani, wao wanapewa kamvinyo ndani ama chakula cha kifalme.
Anake sakonde. Danieli akunene. Manenga wakasobi kanini. Manengwe liu wake musumbi.
But the Bible says Daniel purposed himself,
Na Biblia asya Danieli etabya.
I will not defile myself with the king's food.
Ndibucha na liu wa musumbi.
That is wise decision.
Kune kutwe nesa.
Mwe inata hiyo. Ano usome kuli ati decision yatumika ao kila muthenya.
Amen. Na ni vizuri tujiulize,
Sina ngai nthini wasio.
ziko na Mungu ndani hizo kauli.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Halo.
Halo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema
Biblia ya shai.
ilikuwa nani?
Hii nana Biblia ya shai. Wala kwa divai sitajitia unajisi kwa chakula cha mfalme,
Sitajitia unajisi kwa sababu ya chakula cha mfalme,
wala kwa divai aliyokunywa.
wala kwa divai aliyokunywa.
Basi akimwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi.
Aha.
Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi.
Mungu akamjalia Danieli kupata nini?
Ngai atuma Danieli akwata chendi.
Bwana asifiwe sana. Mungu akamjalia
Ngai atuma kanane nga Danieli.
Danieli apate kiba.
Danieli akwata chendi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna verse natafuta.
Pe musungu manda.
Hebu soma 6, Daniel 6 verse 28.
Tusome Danieli 6:28. Danieli 6:28 yasia. Basi Danieli huyo Akafanikiwa katika enzi ya Dario.
Nasi tumeambiwa, umetufunza asubuhi juu ya success.
Na kwaja tuisomio wa kuendelea kana kuadhimeka.
Wewe hata hiyo.
Amen.
Na Biblia inasema kwa sababu ya Danieli kufanya wise decision,
Nono wa Danieli kutua kile sio.
he prospered.
Akafanikiwa katika enzi ya Dario na katika enzi ya Koreshi Mwajemi.
Na ndio tumesema some decisions they lie in risky areas.
Na matwa ange metha makomete pandu ba kuikia mwisho. Mwisho.
Mwe hata hiyo.
Amen.
You just decide yourself, I will not do this.
Ukamwanye ndiko.
Bwana asifiwe sana. Si kuna mwimbaji aliimba akasema,
Amen. Baba
nitaotana.
amwine kweli.
Ikara wese nesa.
Aine kai kwa mwisho. Isa ina kamba kana
Nina kameme kate na makaa.
Amen.
Ani muwezi ni branda wezi na ranga nini? Muturiro yo ni murito magai.
Ukenyo ukiranga.
Ati ni mekire ukenio gukirau.
Ai. Alimendia kutana lewanga.
So katika maisha haya lazima uchague.
Mutwelene nangithasha kwe.
Ufurahishe watu,
Wewe ndo tani andu.
umkosee nani?
Na yiko se ngai.
Umkosee mtu,
Kanoko se mundu.
umfurahishe nani?
Na itania ngai.
Because some decision
Tondo matlangi.
they lie in a risky areas.
Makomete ndino akwikia mwisho.
Mwe hata hiyo.
Amen.
Na ni vizuri kufanya kauli iliyo nzuri
Na nusu kabisa itwe sio.
ili umfurahishe Mungu.
Kenda tanya ngai.
Biblia inasema Danieli hata wakati sheria ilipotengenezwa akaamua hata kurushwa katika tundu la simba,
Biasha Danieli. Onena mwe wa sobio. Ah, twa imani amenambo.
hakubadilika.
Ndashenja.
Biblia inasema katika hiyo enzi akafanikiwa.
Biasha shumenyo Aende yalulumirwa.
Because there is a destiny which is in you,
Tondu be mutwile wa nthini wake.
but it can be affected.
Na mutwile ucio na uciwe.
Wewe hata hiyo. Ni maondoleo sila kila muthenya.
Amen. Kwa sababu ya mambo ambayo unapitia kila siku.
Ndio sababu Yusufu akaamua
Na ingawa Yosefu amuie.
hata wakati mke wa Potifari alipokuja
Ila mukawa kote bale wokie.
akaamua.
Ah, tietwa.
Halo.
Halo.
Wewe hata hiyo.
Amen.
Ota Mungu.
Kama mtu Yusufu ni wewe
Yusufu amekuja. Na kibeti cha mzumbi choka.
Na mfalme wa Mdusi akakuja, mke wa Mdusi akakuja.
Kina pesa, kina kila kitu.
Ako na pesa na kila kitu.
Lakini nundu akulinda uhusiano wake na Ngai.
Lakini kwa sababu ya mahusiano yake na Mungu, kwa sababu Yusufu aliota, alionyeshwa maisha yake.
Na tondu Yusufu ni waotete. Ni waonetwe destiny. Paka tiba ile sinu cia ku affect destiny yake.
Hapo katikati kukawa na mambo ya kuharibu maisha yake.
Asa kuwa kuthiyela.
Akachagua kwenda jela.
Wewe inata hiyo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na pauyela.
Na jela Mungu akampata pale.
Ngai amwithi yako. Ndiko Mungu wangu.
Fanya hivi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu atusaidie.
Ngai natutethie.
Kila decision tunaenda kufanya mwakani
Kila matwanu mwakani
kuwe kuna uzima.
kwithe na uima kana thayu.
Wewe inata hiyo.
Amen.
Kuwe kuna kuishi.
Pesa na kutua.
Kesho kuna ushuhuda.
Pesa na kose.
Wewe inata hiyo.
Amen.
Rubio Mungu wangai.
Fanya hivi mpendwa.
Hebu tusome Chronicles. I think Second Chronicles 11.
Mavinda wa keli
I'm almost there, dakika zangu zinapiga.
11 na ni vakuvi kumina ni koni inyu.
11.
Mavinda wa keli 11.
Verse 50. Hebu ya kwanza, ya kwanza. 11.
Mavinda wa mbee 11.
Uko hapo eh?
Habari ya Daudi.
Ah. Hapana, nataka ya Suleimani. It is in Hapo tu kwa 11. Bwana asifiwe sana.
Ewe mwe.
First, ama ni First King, sorry, First King 11.
Oh, na asumbe tusioke Asumbe wa mbee.
First King. First King 11.
Asumbe wa mbee 11. Tusioke baya Asumbe wa mbee 11.
First King 11.
Asumbe wa mbee 11. Mfalme Suleimani.
Hebu anza moja hapo.
Mfalme Suleimani akawapenda wanawake wengi wageni, pamoja na binti yake Farao wanawake wa Moabi na wa Amoni na wa Edoni na wa Sidoni na wa Hiti.
So Solomon akawapenda
Musumbe Suleimani enda ibetikana kaingi.
nsianza kama sianza
Somewa likama
kikamba sianza.
Na ĩndĩ Mũsumbĩ Solomoni nĩwendete aka aingĩ ma nthĩ ĩngĩ,
Enda aka ainge mande ingi
ingi wageni.
vamwe na mwĩĩtu wa Valao,
Pamoja mwetu wa Balaamu
o na aka ma Amoavi.
onaka ma Moabu alila endusia Israeli.
Adui wa Israeli Suleimani aliyekuwa mtu mwenye hekima sana akaenda kuoa adui wa Israeli.
Solomon ula wa moi hekima adio to anaku. Aha, hebu soma 6.
Yude abaye nanda o theyanga ina
Hebu 4, sorry. 4, 5 na 6.
ina itano na ina na thanthatu Solomoni akuwa
Ama 4 na uende 6. Mstari wa 4.
Nũndũ kethĩwa yĩla Solomoni watw'ĩkie mũkũũ,
Kethĩwa la Solomon wakwitwikie muku
iveti syake syathyũũaa ngoo yake
syathiũwa
wakamgeuza moyo wake
ngoo yau
iatĩĩe ngai ingĩ
ati kana si ati
aatĩĩe.
syathiũwa ngoo yake ati Ngai
afuate miungu mingine.
ngeni.
Miungu mingine.
Kasoma ni kanadi kwa soma nini? Soma tatu.
Na Solomoni eeka ũla Yeova wonaa wĩ ũthũku, na ndamũatĩĩa Yeova ki, o tondũ Ndaviti ĩthe wake weekaa.
Soma tu.
Maana ikawa Suleimani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake.
Afuate miungu mingine. Moyo wake ukakosa kuwa mkamilifu kama moyo wa babake.
Daudi. Suleimani akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana.
Kwa sababu ya kupinduliwa mafikira. Si tulisema inaweza kuwa influential.
Sio no wati no ikatalangi tandwangi unamaneka.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Suleimani babake alikuwa amesimama.
Ile wa Solomon ni waonje.
Lakini kwa sababu ya Suleimani kuvuka mipaka, kuna watu hata ukiwapea mashauri hawezi wakasikia.
Nondo wa Solomon kukila mipaka. Pea ndo wa manenga utao. Maikwethugisha.
Sasa Suleimani akawa ni kati ya wale watu wanasema najijua.
Yu Solomon. Aja etha ni katikati wa andu ala masiani ni yesi ni moi.
Wewe inata hiyo.
Amen.
Na watu wanasema najijua.
Pea ni basi hapa yu ndunda pia.
Anaona mwili ambao akanaitwa huko mwa.
Hata ukimpata baa unamwambia huku sio kuzuri.
Mwana kwa nini sio? Hapo nini si?
Ah, hii mimi siwezi.
So Suleimani alikuwa na destiny iliyokuwa nzuri sana.
Solomon aina mutwile museo.
Lakini Biblia inasema akaoa wanawake wengi.
Ine Biblia asha atwa ibeti nyingi.
Alipooa wanawake wengi, wakapindua mafikira yake, wakapindua nia yake, wakaimba destiny yake, na wakaimba msimamo wake.
Atwa ibeti mbingi. Apendwa mutuoneo make. Apendwa kuswania kwake. Moyo mutwile wake. Oya msimamo wake.
Na Biblia inasema alipozeeka, wale wanawake wakamfanya aabudu miungu.
Ila akuye. Ila ibeti. Matuma. Athaitha ngai ngeni.
Yesu na hata hiyo.
Amen.
Suleimani ambaye tunaambiwa ni mwerevu kabisa.
Mundu atuiwa ino vai mwepi.
Tabia mwanzo kumina nai.
Kumaliza vibaya.
Yesu na hata hiyo.
Amen.
Amina jau.
Nai.
Amina nai.
Akamaliza vibaya.
Alikuwa mwenye hekima, lakini akavuka laini.
Ai mundu mwe. Akila mipaka.
Akaona acha nioe mimi ni mwanaume, acha nioe wanawake wengi.
Ona nyene ngume nina mali nitwana pio.
Akaoa wanawake wengi.
Atwa iveti mbingi.
Japokuwa alikuwa ndume,
Atewa ai mundu ume.
japokuwa alikuwa na Mungu, Mungu anamuacha.
Atewa ina Ngai. Ngai akamutia.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na alipomwacha wanawake waka.
Ila watiwe Ngai. Iveti syavindua ngoo yake.
Haleluya.
Amen.
Na si unajua wanawake ni
Watiwe iveti.
nini na nini ndio matama.
Si nini ndio wengi atu tunawaogopa.
And there is women power.
Na pena pina waibeti.
Women power.
Pena pina waka waibeti.
Nibe nikikuya anena nakula kino wabika muzeline mundu.
Tunaendaga huko nje tunapayuka tunapayuka.
Wabika ko ninye ngo.
Ukifika nyumbani unazimwa kama taa.
So the women have power.
Ibatizie pina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So Suleimani
You Solomon.
alipozeeka akawa hawezi toa msimamo.
Ila wakuye. Wewe yu maundu mamusinda matwa.
Kibeti cha mudhiu wata.
Wamama wanamwambia vile atafanya.
Chamweka na Ngai usiweze wa Israeli.
Ah, huyo Mungu wa Israeli wachana naye.
Ngai nithi.
Sasa Mungu tutakushow. Kuonya.
Because utoneka.
Sasa wacha huyo Mungu aonekane.
Ngai ni sio hivi. Na Biblia akatenda dhambi.
Tutakuonyesha Mungu kabisa. Na Biblia ya eka naye.
Akafanya yaliyokuwa sio mema mbele zake Mwenyezi Mungu.
Apatia mwili.
And what was the impact?
Na yule kila cha.
Ufalme wa Daudi uliokuwa umeachwa katika uzao wa Daudi
Ushume wa Davidi. Ula watie wose wa Davidi.
ukakatika.
Watilikila pau.
Mwe inata hiyo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si Mungu atusaidie.
Kaita tutethie.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
That we may search God in our decision making.
Na tukulasye Ngai uku tuitwa matwa maitu.
In whichever decision we make,
Matwa monthe ala tutwa.
let us seek.
Eka tukulasye Ngai uku.
Solomon akaambiwa ndani yako wewe ni Mnazareti.
Suleimani ewa wewe Munazareti nthini waku.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na akaambiwa wembe usifanye nini?
Na ewa ndukaetete kwenzwa ona vanini.
Na Mungu alikuwa ameweka hiyo ahadi ndani yake kwa sababu wale Waisraeli walikuwa wametawala na Wafilisti.
Ngai atumite ekala unondo Israeli masumbikitwe ni Afilisti.
So Solomon anaitwaje?
Samsoni.
Samson alikuja kama mkombozi kwa wana wa Israeli.
Yu Samsoni okie kutangia Israeli.
God had placed destiny kama mkombozi
Ngai ate mutwile wa mundu wa utangia.
kwa Samson.
Vala ve Samson.
Akaambiwa tu chenye utafanya
Ewa mwasuocheza wembe ndukaenzwe.
wembe usipite juu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na akaambiwa hivi, usioe wake wa Wafilisti.
Naye ati ndukaesotoa iveti ngeni.
He decided to ignore.
Na yumani uwe avutia.
Biblia inasema alikuwa anawagonga Wafilisti 300.
Biblia akuna Afilisti 300 eweka.
Lokam.
Na hii kitu hapa ya punda.
Tie buti.
Sio bunduki.
Tua Jet Li.
Ni ati ukana muki jetili.
Ama hizo Jet Li no.
Musi jetili beti. Ibeti musi jetili.
Unajua kidogo Jet Li?
No, no, eh? Ah, yes, eh.
Oh.
Ibeti ni sike.
Ngoja zile.
Jackie Chan. Ah, yeye ni msi Jackie Chan.
Daktari numo. Uno mwingi wa kai.
Ibeti mwezi wiba.
Na Bruce Lee. Eh?
Eh? Ibeti, eh? Ronaldo.
Mete Ronaldo. Mwezi wa Ronaldo.
Ando si mumese apo kitabu. Kale sijibu ya taekwondo. Meke amu vinadi.
Jet Li kana Bruce Lee. Ni Bruce Lee kana ni Jet Li. Ile aje mwezi wa. Nje indezi. Ai mwezi. Au.
Lule ala iso telangana.
Chake cha kimwe ni nzwĩĩ syake.
Kichwa Isinyolewe.
Nzwĩĩ syake ikatate kwenzwa.
As long as I rasta.
Na as long as alikuwa na nywele mrefu, Mungu alikuwa na yeye.
Ngai ai vamwe nake. Mwĩai nataĩwe.
Amen.
Na Biblia yasya atĩ Wafilisti wakasoma, wakajua ndani ya huu mtu kuna siri,
Biblia inasema Afilisti makwatya mamanya mũndũ ti wewe kati mana
kuna kitu inafanya alituange hivyo.
ve kĩndũ kĩũtuma tũkauma, ve kĩndũ kĩũtuma kimo.
Mamanya ndawa.
Wakajua dawa yake, wacha tumtafutie mrembo, tumpange.
Ngayeyai. Amanthĩwa kamwe kaĩ kanake.
Na akapangwa mmoja beautiful,
Kala konekaa andũ maketa mata.
yaani beautiful ya Wafilisti wote.
Masya iwe.
Akasema sasa wewe tunakutuma huko.
Niwe twaũtũma. Samson akashindwa kusimama na msimamo wake.
Samsoni avũthya.
Akaruka mpaka.
Akĩla mĩvaka.
Akampenda Delila.
Na enda Delila.
Naye makuelewa mission.
Na akasahau na mission ama kazi yake.
Hello.
Hello.
Mission ya Delila
Delila kazi yake
ilikuwa ni amnyolewe.
Ni ũmanyu enzwe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kila siku Biblia inasema Delila akawa anamuuliza, "Do you love me?
Na hii Delila nĩwamũkũlasya o kĩla mũthenya. Wĩkũmbendete mzee?
Delila, you love me?"
Ai, wewe Serious? Ndio. Ombonye.
Akamwilila va.
Namweka.
Akanena mpaka na lugha syonthe.
Anaongea vile anataka hii.
Ndimi.
Mnangoja niseme nini nyinyi? Kuna kitu nitasema?
Au basi. Na ndawa.
Kuna kitu nitaongezea hapo?
Yesu Si ni neno, tunajifunza pia neno.
Mnaelewa? Ni ndeto tunaelewa.
Na si ni Biblia.
Ni Biblia.
Biblia inasema alikuwa anamwekelea wapi?
Biblia ya Samson
Akamsosola mpaka
amemshika mpaka huku. Massage. Mzee akalika.
Sasa mwana ndabini kuliane. Aume ama umekanga.
Mbona unapigaga watu namna hii?
Mungu Mungu angali kwa kawaida.
Aina wewe sio bure, sio wewe.
Mpaka mtu atesikie fulani.
Si kuna mifupa ingine hapa ikishikashika inatokeanga. Wale manenda pedicure.
Wale ni usosola ukaweza kwĩthĩa ĩ kweli kwĩna mĩkiba yĩ.
Unashikwa mpaka unaona kichwa inatoa mishipa.
Ayo wana kwĩna wai hiyo sisi yako kwĩna kajima ni
Na ukienda kinyozi za huku juujuu kuna wanawake Wameandika.
wameandika. Mzee mkio sosola ba.
Naonanga ka video ingine ya Wandahuru. Ya Wandahuru.
Wewe nyata yo. Ni wosi.
No muona. Hizo sasa.
Wai no simu nene ne ndugu ya na story.
Nunua simu kubwa kwa jina la Yesu.
Wena kake anu soma na undala na.
Hata huwezi elewa kitu.
Ai kana mo. Bila ndio wana unu na kwatia.
Sasa nikisema Wandahuru unasikia.
Utumia na atoa pedicure.
Yaani huyu jamaa anakalishwa kwa kiti mzuri
Anatotola akatotola mpaka mukake kwa kiwa mwa hapana.
Mpaka mkaka anaona, hii namna hiyo.
You Samson asosola wo.
Sasa Samson alikuwa anashika shika.
But with a mission.
Ĩndĩ paĩ na kĩtumi kya ũkwata ngũ.
Mũthenya ũmwe ĩla kwasya atĩ.
Mmoja akasema,
Mayene.
Vinya wakwa yu ũla nĩ makũna we.
Ulikuwa mũsosolo no sosolo.
Hakuna kushikwa, unaweza shikwa hata wewe.
Ule sio. Ndio wana uma sasa maka ule mpaka akaunti.
Ndio naona wanaume wakishikwa kichwa.
Makoka mateke ndo kwa ja.
Wanachukua loni.
Ti kwenda.
Sio kupenda. Loni wende hapo.
Thĩna kwĩnengana wala wenengana no.
Sasa ukikubali, si ndivyo?
Ukatha haja pini ni 820.
8 2002.
Thĩna no Thĩna ipini.
Shida ni pini tu.
Thĩna ipini.
Andukaumie mbingĩ. Umie ngili ile.
Kwĩthana mũndũ aileta mũwau kwa jana
Unaona mtu anakuja polepole tu.
Nĩ Delila.
Amenyolewa.
Nĩ Delila.
Ni mwenze.
Asosolilwe mpaka kwa pini.
Ameshikashikwa pesa ikaenda.
Samsoni akanyoroshwa, akanyoroshwa.
Samsoni akwatwa ngwa.
Anengana pini.
Akapeana pini.
Asema tondu mbona nye pini.
Unanionanga tu hivi na nguvu zangu.
Nĩ mũtwe wako.
Ni kichwa yangu.
Ngaenda kwenzwa.
Nikinyolewa tu hiyo rasta.
Oh, utu Pige.
hivi tu. Hata siwezi.
Ngai aĩ na Samson. Ĩvinda la nzw'ĩĩ yaĩ nthĩ.
Mungu alikuwa na Samson wakati wa nywele.
That was the The agreement, the covenant.
Na ũu nĩw'o waĩ ũtianĩo ũla meekĩanĩte.
Ila yawetangi wo, God departed.
Wakati nywele ilitolewa, Ngai amwathũkĩa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wakati Mungu alipomwacha Samson, he thought he is the same.
Ngai atia Samson.
He thought he is the same.
Oh, Samson yona towe ula Samson wa tene.
Delila just smoke it, just smoke it.
Delila akamwambia, si ndio, ni hao, ni hao, ni hao.
Ambo mwikija Just smoke it, just smoke it.
Ni hao wanakuja.
Kangana ke ndolokele na bina.
Fanya hivi.
Ame au kaina mina wia.
Akamwambia, kuja, nimemnyoa. Kuja.
Oka.
Wakakuja.
Samson kukwatwa metho ndai.
Samson ameshikwa, katobolewa macho na hakuwa na macho.
Poor decision made.
Kutwa itwa nai.
He finished badly.
Amina nai.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hello.
Halo.
Pe mtu tena kwenda umina nai.
Kuna mtu anataka kumaliza vibaya.
Hello.
Halo.
Pe mtu aise na moya ndambia nezeka mina na yambia na on.
Kuna mtu akisema kuna Alam.
Alarm. Kuna mnyama anaanzanga na alarm.
Hey, na moya ya na alam.
Ika mishowe kamina nai. Na ndiye ndaendea zaidi hapo.
Inamaliza vibaya. Sitaki kuendelea mpaka hapo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tena mwana umina nesa.
Maliza vizuri.
Na kumina nesa.
Na kumaliza vizuri ni kukata kauli.
Ni kutwa matwa ni wa mweli. Pena mwana atia weta wana Anania na Safira.
Kuna mmoja anaitwa Anania na Safira, nimeacha historia yake.
Because of love of the money.
Tondu mendie mbesa pyu.
Atwetwa.
Akakata kauli.
Out of influence.
Thĩinĩ wa kuatia kana kukata kutaka sana pesa.
Out of andu Undu meka.
Vile watu walijifanya.
And that is what affects the today church.
Na huyu ni kanisa wa mundu witha we affected.
Out of watu wengi. Biblia inasema wakati ule watu wakawa wanauza mashamba.
Katika watu na tina yanu matesa miunda makaete pesa kanisani.
Wakileta kwa madhabahu. Anania na Safira wakaingia katikati ya multitude.
Anania na Safira mali kando.
Wakauza shamba lao.